Ndoa ni ya mwanamke.
Amen.
Nakwambia jambo la ukweli.
Yes.
Umfanye mume wako awe mume na wala sio mwanaume. Ukimfanya awe mume, manake unammiliki, unacheza na akili yake na ufahamu wake. Mwangalie kwenye WhatsApp, kwenye kompyuta wakati upo. Kuna wakati anaangalia angalia mabinti waliovaa nini vitu pale. Sasa we ni mkali, anaambia unaona sasa, hayo ndio mambo yako, unaangalia wasichana wako uchi, hutaki kunisikiliza mimi mke wako nani, acha malalamiko. Ukiona mume amebadilika, ujue wewe kuna mahali umepoteza mwelekeo.
Yes.
Umepoteza mwelekeo.
Yes.
Na ulokole umeharibu sana wake za watu. Nakwambia kitu cha ukweli, ukishafundishwa swala la zinaa, unaanza kumhesabu mume wako tena naye anazini. Yaani akikuita kwenye swala lake la ndoa la mke na mume, unaanza kukemea, shindwa, zitakuwa tu ni roho za zinaa hizi. Acha mtu anakuita kwenye faragha ya kifamilia, unaanza kuvunja, navunja kwanza mume wangu, ngoja tuvunje hapa roho ya zinaa, ina namna fulani inatunyemelea. Sema amen.
Amina.
Tubomoe, yani mpaka uje umalize kubomoa na mume amebomoka bomoka, ameisha kabisa. Leo kajio sema sio mimi katika damu.